Katika kipindi chetu.
Asante, nashukuru sana.
Naam. Hebu tuangalie tunapozungumzia vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, tunazungumzia nini hasa hapa?
Tunapozungumzia vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ni vitendo vyote ambavyo vinalenga au vinasababisha ukatili, vinasababisha madhara ya kiafya, kisaikolojia, kimwili na kiuchumi. Sasa hivi vinaweza vikaa vitendo kuwa kushindwa kufanya au kufanya vitendo fulani. Kwa hiyo inaweza ikawa kutokufanya kitendo fulani pia kukamsababishia mtu madhara hayo ambayo nimeainisha hapo. Kwa hiyo sio tu kufanya, hata pia kutokufanya ni ukatili.
Hebu fafanua zaidi ni vitendo gani vya kikatili ambapo hapa tunaviangalia?
Tunapozungumzia vitendo vya ukatili, kwa mfano tunapozungumzia swala la ukatili wa moja kwa moja, kwa mfano hii ambayo ni physical violence. Hii inamaanisha ni kama vile kupiga, kwa mfano kuchapa, kwa mfano kumfanyisha mtu kazi ambazo zinamsababishia madhara. Tunazungumzia swala la ukeketaji. Tunapokwenda kwenye swala la ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono tunazungumzia swala la ngono za kulazimishwa. Tunazungumzia swala la mtu kutokuwa na hiari katika mahusiano ya ndoa. Tunazungumzia swala la ukeketaji. Tunazungumzia swala la kulazimishwa au tunazungumzia masuala ambayo kama vile rushwa ya ngono. Tunapokwenda kwenye swala ambalo linaweza kusababisha psychological, tuseme nani, madhara ya kisaikolojia au ya kiakili.
Kiakili.
Kwa hiyo tunazungumzia swala la lugha, tunazungumzia swala la kwa mfano mtu analaumiwa kila siku. Tunazungumzia kwa mfano swala la psychological. Hii ukatili wa kiakili una base kwenye sehemu nyingi sana, kwa sababu mtu unaweza ukamfanyia ukatili wa moja kwa moja, kwa mfano kipigo, au ukamfanyia ukatili wa kingono, lakini bado ukaenda ukasababisha pia madhara ya kiakili.
Okay. Na pia katika mada yenyewe tunasema mamlaka husika. Tunapozungumzia mamlaka husika tunazungumzia mamlaka gani hasa hapa?
Tunapozungumzia mamlaka husika, maana yake tunazungumzia watekelezaji wa sheria, watungaji wa sheria, wasimamizi na jamii kwa ujumla.
Bila shaka tunaangalia hizi siku 10 za ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Ni siku ambazo zinakumbukwa pia katika dunia nzima. Katika taarifa zetu leo asubuhi tumeona vile kumbukumbu hizi zinaendelea kule nchini Latin America. Tunaona pia Ban Ki-moon ameweza kuzungumzia. Hasa ni nini kilichosababisha Umoja wa Mataifa kutoa kipaumbele zaidi kwa swala hili?
Kilichosababisha Umoja wa Mataifa kutoa kipaumbele zaidi katika masuala hii ni kutokana na baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza siku za nyuma. Kwa mfano, kuna tukio la Montreal, wanawake waliuawa. Kuna matukio ambayo hata wanawake, kuna tukio ambalo lilitokea wanawake waliokuwa wanasoma sayansi, alitokea bwana mmoja akawaua. Kwa hiyo huko nyuma kumekuwa na ukatili dhidi ya wanawake wa kiwango cha juu mno, na ndio maana ikapelekea sasa Umoja wa Mataifa kuweza kuweka siku hii ya tarehe 25 mwezi wa 11 kila mwaka kuwa ni siku ya wanawake duniani. Na hii ukiangalia inakwenda siku 16. Hizi kampeni zinafanyika kwa siku 16. Manake tunaanzia tarehe 25 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12. Hizo zinakuwa siku 16. Hii inamaanisha nini? Tarehe 10 mwezi wa 12 ni siku la tamko la haki za binadamu, tamko rasmi la haki za binadamu ambalo tunafanya kumbukumbu, lakini tamko hili lilitolewa mwaka 1948. Kuwa hii ukilinganisha sasa, ukiangalia hii siku ya kupinga ukatili na hii tarehe 10 mwezi wa 12, maana inamaanisha kuwa kufanya ukatili dhidi ya mwanamke au mtoto ni ukiukaji wa haki za binadamu. Kwa vitendo vyovyote ambavyo vinapelekea ukatili dhidi ya mwanamke au mtoto ni ukiukaji wa haki za binadamu. Hawa ni binadamu kama alivyo binadamu yote. Kwa hiyo wanastahili haki, wana haki ya kuishi, wana haki ya kupatiwa elimu, wana haki ya kulindwa na wana haki ya kushirikishwa, pia wana haki ya kuwa huru.
Naam.